Hasira, naomba naomba tu nisamehe.
Hii hasira yako peleka mbali. We fanya hivi, unaona hiyo nyumba?
Angalia mtoto wetu, angalia tu life tulikuwa tu nayo mbele ya wazazi.
Unaona hiyo nyumba? Hiyo nyumba we na caretaker mbaki nayo, ni sawa?
Aki babe, naomba tu nisamehe.
Mbaki na hiyo nyumba, I can't.
Do you satisfy me in bed? Do you?
We madamu unaongea nini?
Do you usiniite madam. Do you satisfy me in bed?
Unaongea nini? Ati-
Ati una provide. Kuprovide ndio kunikula wewe. Ni nini wewe? Miaka 6 na hiyo diki yako ndogo alafu ushinde hapo ukiniambia jione.
Anga. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite hot and sunny from this part of Nairobi. And if you're lucky to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. It's a very sad moment for us. It was really messy yesterday. You know the people here. And I wouldn't have wished it ended up the way it did yesterday. That is why I've called them out of humility, wakuje, because this is a family with two kids. It may seem like a joke or a play today. Years or days from today, it will seem like reality. For us, we are here to watch, and for you guys, you are to watch. But at the end of the day, they are leaving the two of them. We will not be part of their life. That's why I've requested them to tukuje tuongee. Because kila mtu takudaku. But at the end of the day, your family is yours, watoto ni wako, na si wako na jamii. Your problem will remain yours at the end of the day. But the public will be there to watch and get entertained. Ndio maana niliambia mama, hata kama imeenda extreme, don't end up embarrassing your husband because this is the person who is always by your bedside. Huyu ndo ukiwa na shida hata za kisiri ako nazo. Huyu ndo mwenye hata ukikufa leo atakuzika. Wengine kazi yao watakuja labda wakule mulo, wajifanye wamehuzunika na watakusahau very day. Ndio maana naona tukae chini tuongee kama watu wakubwa. Kama tunaweza sameheana, tusameheane. Hakuna kitu kubwa ishaifanyika chini ya mawingu hapa. Yours is not the strangest, it has happened. But the best thing ni acknowledge your mistakes, tuone way forward. But even before that, nataka kuanza kushukuru mzee for the confidence. Najua kukuja hapa si mchezo. I really tried convincing you, na huu ni bibi yako, na mimi nakushukuru umekuja, because at the end of the day haya ni mambo ya dunia. Maybe kwa watu maybe hawaelewi historia yenu, unaweza anza kutupigia taswira toka mwanzo, pahali mlitoana, safari yenu imekuwaje ndio mkafika mahali tuko leo. Asante sana.
So, mi mwanzo nashukuru for this opportunity and tulikuwa pamoja jana, uliona how things escalated, umenitafuta leo na kwa kweli ilikuwa ngumu mi kusema nikuje, but through you nimesema tu wacha nikuje, maybe juu vitu kwa kamera zinakuanga different na labda watu wataniview in other way, kasema let them hear my side of story. So me, I'm just a man growing, and kuna point nilifika kwa life si nilikuwa nataka, like life ilikuwa haijajipa, niko struggles zangu after kumaliza kole. Then in between hapo nikapatana na mama, of which tukaanza kuchumbiana kama girlfriend na boyfriend, and still tulikuwa na struggles zetu zenye like normal couples wenye wanakuwaga nayo kama umemaliza college hujapata kazi. And by that time nilikuwa naishi na uncle and life haikukuwa promising. So yeye akakuja kwa life yangu, tuka struggle na yeye pia alikuwa ananielewa at that time and tukapendana. So that's how life yetu ilianza na kujuana kwetu kulianza. And at that point nikiwa bado kwa struggles za kutafuta kazi, opportunity ikakuja ya recruitment ya forces. Nikasema let me take this opportunity, and God akanisaidia through prayers, nikaingia na nikakuwa amongst the lucky, lucky people wenye walijoin forces, and nikaingia pale Kiganjo, nikachapa training yangu. And before niingie training Si unakumbuka tulikuwa tumepatana na mama in that hali ya kujuana nini nini, just before niingie tukajikuta tume conceive, like tuko pregnant na hatuna otherwise. So hadi bado hiyo ndio ilinipush kabisa niende kwa forces rather than ati ningoje kosi yangu niitiwe kazi. Nikasema hii ni opportunity imekuja na pia God akanisikia. I think mtoto akakuwa baraka kwetu vile alikuwa kwa tumbo ya mama yake, nikaingia sasa. So hapo kwa forces iko ndani ilikuwa tu struggles, unaelewa tu hali ya ngumu ya huko ndani, but nilijikaza. Kuna watu wanafika huko ndani wanashindwa kumaliza nini training, wanatoroka, wengine wanagonjeka like mwili inakataa, but me God alinisaidia nikapata hiyo grace nikamaliza. And pass out yangu nilikuwa very grateful since mama hapa hivi alikuja, and that ndo it was the first time niliona my photocopy, that is my first born daughter. Na nikapenda pia mama juu amenilelea mtoto na hakumtoa juu sa mimi the moment unaingia kwa training communications nyumbani hauna, like inakuwa hivyo, so maybe haku give up na mimi, still akakuja na akaniona. Hiyo it was a nice opportunity, na pia nilifurahia sana kubond na my new baby, and it was life, tuka celebrate. So that day tukatoka and ikakuwa bado ni real hustle yeah, like sasa nataka like as a man nijue najipanga aje. Jinsi unajua tukimaliza training hiyo time ya pass out kuna hiyo boom huwa tunapatiwa, it's a huge amount of money yenye saa mtu nakuanga unajipanga nayo fully. And me as a man I had to think critically, at least nijue life yangu naipeleka aje na what I want for my life, how my future is gonna be. Nikasema hapa mama, in as much as si hakuwa amepita mtihani vizuri, nika have kumfix. Tuko na mtoto mdogo, yes, mi niko na income kadogo, nikasema two is better than one. Nikasema hiyo income yangu wacha nijaribu kuinvest pia kwake apate hata at least education, na since alikuwa na interest ya kufundisha watoto na hakupata grades zenye zinaweza mweka as a P1 teacher, una get. So nikasema wacha hizi grades zake tunaweza muenroll kama ECD teacher na mi niko huku hivi kwa forces. So vile nilimweka kwa ECD akaendelea na masomo, tuka have kumove in pamoja, yeye akiendelea na masomo yake, mi nikiendelea. Sasa niko na struggles za kukulisha yeye kama student, kulisha mtoi na kujilisha. Akamaliza kama bado tunaishi pamoja. Then mi nikapigwa transfer nikaenda Nyahururu, yakabaki huko hivi Nairobi. So from there imekuwa tu saa mi nakuja over weekends nini nini. Akamaliza shule akaajiriwa, and in between sasa hapo kuajiriwa kwake tukakuwa blessed tena na another child mwenye sasa tumekuwa in life pamoja. Ile design yenye tumeona hiyo pregnancy journey tukiwa pamoja. Unajua the first hatukuwa na hiyo bonding ya pregnancy journey, sijui kwenda labor pamoja. So the second child nikakuwa na yeye clinics, have been attending na yeye, nampeleka clinics, hata labor I was there with her, nikaingia hadi labor room na yeye, tukajifungua mtoto wetu and ikakuwa amazing. So mi nimekuwa all through naishi Nyahururu na nikaona tumejaliwa, tumelelewa, tumezaa watoto wawili and mama sasa nikasema watoto wawili tunaishi aje nyumba moja? I just wanted my kids wakuwe na at least pia life yao tamu. Nika have kuweka kuwarentia a two bedroom house of which watu walale bedroom yao, sisi kama wazazi tulale bedroom yetu, juu si unaelewa saa zingine mambo ya wazazi and we are having growing kids, kuna vitu boundaries una get. So mi nimeishi kurentia mam nyumba, mdem nyumba yake kivyake, and mi nikabaki Nyayo sasa huko kwa job Nyahururu bro, mi naishi it's just a bed sitter, and mi kama mwanaume nikasema haina haja niishi life luxury na mama aishi maisha yake hivyo hivyo. Nikasema wacha wao waishi maisha mazuri, mi juu huko hivi ni kazi and belongings zangu na everything zangu ziko huko hivyo. Nika have hadi kuwanunulia TV hiyo time. Nilinunua TV kubwa by the way ya 55 inch yenye alikuja, ulisikia jana akisema kwa hizo chats wameuza TV yangu na umwami.
Na mimi niliambiwa, imagine hiyo TV imeibwa. And this woman hapa hivi, ani at account anything on me. Imagine aliuza TV yangu with some stupid guy hapo hivyo. That guy is our caretaker. So nimeishi tu kuwaweka life mzuri. I've never doubted her. Sijai kuwa na feeling ati atakuja kunifanyia such kind of thing at this moment. Ah, nyahe ni struggles hapa na pale bro, uko kwa kambi life si rahisi, ni ile tu kuvumilia kama sisi wanaume wakubwa wanakupeleka mbio, unapitia stress nyingi hapa na kule and you can't do anything, hauwezi fanya shit yoyote. Juu sasa unakumbuka uko na watoi wawili wenye wanakutegemea, uko na bibi mwenye anakutegemea. Yes, nimempeleka shule but unajua bro, pesa ya mwanamke huanga icount. Hadi mimi hata sitakangi kujua shughuli za pesa yake ni nini. Mi nilitaka tu nimsecure at least apate ako kakosi kake kenye anaweza jishikia pesa zake. I don't want to know pesa zake anafanyia nini, cause mi nanunua everything kwa nyumba. Nikikuja every weekend lazima nikuje na shopping yenye tutapeleka a whole week. Mtoi shule akaenroll, mi ndio nalipa school fees. Mtoi mmoja bado ako kwa nyumba pale hivyo juu she's young but still anataka kuenroll shule. So all this time mi nimekuwa just a supporting husband. There is a time mi hadi bado nikiwa tu na struggle huko hivyo kwa forces, mama yake amekuwa mgonjwa, something yenye hadi nilitibu mama yake. Still this girl akuwa grateful. You remember yesterday anaongea tu vile anajisikia, na mi nilisave the life of her mom. Nikasema huyu ni mother in law wangu, haina haja ati niko na kapesa kidogo nione akikufa tu ati juu si mother yangu real niachane naye. Bro, nilisaidia mother yake. Msichana ananionyesha madharau, kazi ni kupiga makelele, anaongea like unamvumilia as a man, unasema una like namkumbuka ile point yenye alininini amenizalia mtoto, mi sijakuwa around but amenilelea huyo mtoto. Sasa nikasema huyu ni mtu mwenye anaweza ni keep, una get nimehave kumweka maisha tu hivyo mzuri, outings kama hizi mbili tatu tu za hapa chini chini nampeleka, but the lady is so ungrateful. Hata bado anafanya kazi but I'm the one like nikikuja lazima nguo nimnunulie. Unakumbuka jana nilimwambia hadi hiyo dress alikuwa amevaa jana ni mimi nilibuy na ndio nilikuwa nimebuy ajifit nayo jana. Still alikuwa ananiambia nirudishe hiyo dress. And mind you, mi huwa namnunulia out of my goodwill, like hata sishtuki, like na feel I love this person. Unajua once you love a person huwa unataka ufeel like umuonyeshe that love outside and inside, and all that mi nimefanya just to keep this woman, but whatever she's doing, she's playing me with a caretaker, someone mwenye tulimkuta hapo. Hadi saizi nikiweza mwambia we, nikiweza kukuachia huyo caretaker mnaweza ishi naye? Honestly speaking, caretaker hata ajielewi. Ukiangalia yeye anaishi kwa ka cube, kwa caretaker amepatiwa ka cube tu pale, sisi tunaishi ni two bedroom. Sasa sijui hata ni nini hiyo anaulizana caretaker. And hadi uski bro, udem ananikosea heshima. You remember that yesterday hata nina feel nihame tu hii area. Juu sasa you can imagine ile wenye alinipatia pale nje ati I'm not good in bed, and amesurvive na mimi for this whole 6 years hadi we are having two kids. Yeah, akijua I'm not good in bed na still amenikatalia. I nili feel embarrassed sana. Yani this is someone mwenye hadi nimelipa mahari, like nimejua huyu ndio bibi yangu, una get? Tulikuwa tuna plan a white wedding, sikia vitu zenye ananifanyia and now it's out on camera. Mi hata ndajificha wapi as a man? Already asharudisha ego yangu chini. Like I'm feeling I'm nothing in this society. Yani this lady nimetry kumfix maisha yake, nimefix maisha ya familia yake, nimetry kumfix akae vizuri. Watoto ndio huyo namshukuru amenilelea, amenizalia watoto wazuri warembo, but kama hii ndio tabia, honestly mi kama mwanaume nafaa kufanya nini? Maisha imekuwa ngumu, vitu zangu ona anauza. Kwanza hiyo TV, like nasikia nimekasirika sana. Hiyo TV, unaona ile kitu ushaitamani kununua, a 55 inch, unajiambianga tu nikipata do ni hii naiguza, unaiguza, then someone anaiuza 15,000. What is 15,000 honestly? And everything namprovidea kwa nyumba. You can imagine food iko every week, nakuja na shopping.
Chakula ako sorted. Rent hata ajuangi inalipwa siku gani, cause I'm the one who always sort everything na rent. Reward yenye ananipatia ni kunicheat na caretaker. I don't know kama sasa saizi ataenda kuishi na huyo caretaker, cause me I don't think kama I'm going to do this anymore. Na feel embarrassed as a man. To make it worse, it's something yenye iko on camera, so the whole world inajua how I am in bed right now. And this is someone mwenye nilikuwa na trust kabisa. Amenifanya na feel yani I'm worthless. Udem ukiangalia like hizo maintenance zake ako tu sijui na mamafuta gani, mi hata sijaizisikia. Unaona hii colour yake kumaintain si hata mchezo. Ako na mafuta zenye sijui anapaka hizi knuckles zake, unaona haziko black, zangu ziko black. Anajipaka mafuta hizo kusugua hizo maknuckles ni mimi nakuja tena msugua. Hizo mafuta anachukua sijui kwa mwezi mtu anatumia mafuta shilingi 6,000 na zina maintain. Mimi mshahara yake hata nishaikuuliza mshahara yako unafanyia nini?
Sijawahi.
Ndio hiyo anasema on camera, sijai muuliza mshahara yake anafanyia nini. Juu kama ni closet, mi manguo I shop for her. Kama ni hizo mafuta ataniambia pesa za mafuta babe sina, namnunulia. Watoto I sort everything. Nyumba ndio hiyo. So hadi as a man I'm just feeling nimefail and I invested in wrong person and this is not what I signed for. I thought nitakuwa a happy man with a good family, a good wife and kids. Tuta thrive vizuri, maisha yetu itakuwa poa, but it's getting worse. Na feel niko demotivated, hata sijui reason kubwa na cheat ni nini. Ye mwenyewe hata before hiyo video ianze ulimuuliza atajuaje kama mwanaume ni good in bed ama nini nini, vitu kama hizo. We talked about it. Sasa nashindwa what is hard yenye angeweza kuniambia tu mimi personally, I want you to be doing this and this to me, ndio ni feel this and this. Aenda aanze kunicheat na someone mwenye hata haoni hiyo plot, ni mtu ameandikwa kazi. I'm pretty sure the caretaker na get like labda kama ni more ni 15,000. 15,000 itaweza kumaintain mafuta peke yake 6,000. Rent iko hapo hivyo ya 20,000. Watoto, okay, I can take watoto wangu. Okay, caretaker anza kumaintain.
Hataweza.
Sasa hebu muuze reason ana cheat ni nini?
Hiyo ni hiyo tu opinion. Iga shida iko wapi? Boss jana tuliongea sana, kwambia it is very wrong. Acha kuembarrass your partner sana hivi. Because kuna vitu which are very hard even to take back.
Ilikuwa tu ni hasira babe. Mi kuongea tu kweli, mi nakupenda.
Hasira kila siku. Usiniite kwanza babe at this point.
Nakupenda sana sana sana.
Okay, what was your reason for saying hizo vitu zote?
Ilikuwa tu hasira. Si unajuanga mwanamke ukikasirika hakuna kitu huwezi sema. Alafu niko kwa siku zangu za kunyesha babe. Hasira, like attitude.
Hasira kila siku bro. Hasira kila siku, attitude.
Sikwangi hivyo kila siku babe.
Okay, it's okay haukwangi hivyo kila siku, but mbona uliamua kuni embarrass mbele ya watu?
Sikwangi hivyo. Sikwangi hivyo. Babe, ilikuwa ni hasira.
Hasira, you can't control yourself mbele ya watu.
Ilikuwa anger. Ona babe, tumetoka mbali, mi na wewe.
Okay, it's okay, nimekubali ni hasira.
Ah,
So hasira ilikutuma unicheat. Hiyo hasira yako ilikulead kunicheat with a caretaker.
mara moja, mara moja.
Mara moja, it's been something that has been going on.
Si unanisamehea babe. We ukoseangi, aukoseangi, aukoseangi.
Hiyo chat zenyu mlianza May 7.
Babe, si utulie, usiongee na hasira, usiongee na hasira, usiongee na hasira, usiongee na hasira.
Sikoseangi nakosea, but nishaikosea kucheat. Ushainiona na mtu mwingine? I at this point siwezi kubaliana na nisiongee na hasira, unanitesa hivyo vyote.
Babe, usiongee na hasira. Mtu ukosea.
After I've invested, watoto ndio hao.
Imagine watoto wetu. Mm? Babe, angalia.
I've tried my best. Wewe umeikosa nini kwenu?
Sijakosa.
Hujaikosa ndio hiyo una admit, but sir, why would you do this to me?
Mnang'ang'ananga ya. Mnang'ang'ananga. Babe, nikuulize tu, ukoseangi?
Nikosea mi nimekosea nini?
Ujai nikosea, ujai nikosea.
Unajua kukosea ina depend makosa gani.
Mtu uteleza, shetani anakudrivingi, anakudrive kwa vitu zingine.
Unajua hata ungecheat ningekusamea, but sasa hata like ningeji collect mwisho mwisho niseme nisamee, but the embarrassment yenye umeniweka hapo hivyo,
Ilikuwa hasira, niliongea out of anger. Hakuna, unaona hata hizo vitu zote ati watoto si wako, ilikuwa tu ni hasira, hasira peke yake.
hiyo anger, wewe unajua watu wananichukulia aje saizi. Mi hata saizi nisha make up my mind, nisha make up my mind.
Babe, I'm sorry. Naomba tu msamaha. Hata ukitaka nipige magoti babe, nitakupigia magoti.
Hiyo nyumba nimewaachia. Hapana, I don't want hizo magoti zako.
Babe, I'm sorry.
Hiyo you are trying to be dramatic for no reason.
Naomba tu msamaha, naomba tu nisamehe, naomba tu nisamehe.
Hakuna msamaha yenye nakusamea. Amka, amka chini, mi si Mungu.
Babe, I'm just down. Naomba tu nilikuwa tu na hasira.
Amka chini. Bro, ambia udem amke chini. Juu mi hakuna kitu nakufanyia.
Babe, ilikuwa tu hasira. Babe, naomba tu nisamehe.
Hiyo hasira yako peleka mbali. We fanya hivi, unaona hiyo nyumba?
Angalia mtoto wetu, angalia tu life tumekuwa tu nayo mbele ya wazazi.
Unaona hiyo nyumba? Hiyo nyumba we na caretaker mbaki nayo. Ni sawa?
Aki babe, naomba tu nisamehe.
Mbaki na hiyo nyumba. I can't. No bro, mi siwezi do hiyo shit.
Please.
Sawa? We kana hiyo caretaker wako. Ni sawa? Sitaki hiyo ufala.
Kati yetu siwezi sema, but wanasema when you make your bed you must lie on it. Yeah.